Tuko na jamii ya watu ambao wanaposikia polisi, jeshi, yani wanakuwa na wasiwasi, sijui waga wanawafanya nini mpaka watu wanakuwa na hofu.
Mm. Mm. Unaanza kutetemeka. Mm. Kwani hadi jeshi la zimamoto pia?
Dressing.
Ah, the dressing code. Sema dressing. Yaani wakishapiga hivi afu
Akishaona tu gwanda, yani yule pale ana.
nimeisha. Nimeisha.
Sasa kuna wale pia wanajeshi ambao huwa wanachukua advantage yakishaona kuwa mwoga, basi naye ndo anakuchekecha kidogo pale, anakuchangamsha akili.
Mm. Mhm.
Mambo yanakuwa mengi sana. Unajua
Mm.
sasa hivi kutokana na kiukweli kazi ya jeshi ni kazi ambayo watu wengi wanaitamani kuifanya, kwa sababu kwanza inakutengenezea heshima na uoga katika jamii.
Mm. Ndio. Mhm. Kwa nini? Ah, sio unafanya kwa sababu, yani unaitaka kwa sababu ya mapenzi yako.
Yaani kuna ile tu kwamba ukishakuwa askari kwa vyovyote vile, yani jamii inayokuzunguka lazima ikupe heshima, yani automatically itakuheshimu.
Mhm. Mm.
Kwa mtu anaona
Sawa. Hivi watu wafupi tunaruhusiwa kwenda au ndo umri umeshaenda?
sasa kwa tunaona vigezo wanasemaga hate pia na yenyewe iko inatakiwa.
Lakini mimi naweza kuingia hata tu chini ya nani. Sisi na sisi tuangaliwe wafupi jamani. Tunaweza kuwa tunasaidia vile vya chini chini.
Vita au askari wa wapi tunasema?
Wa majini au
Wale wa kutambaa wale. Waanzisha wale wa jeshi maalum.
kwa ajili ya kutamba kweli.
Askari vyura tuwaite.
Ah, kwa sababu ni wafupi.
Yani wanatembelea tumbo tu.
Ah, hizi ni dhambi. Basi aishe basi, basi.
Alafu tunawapeleka kwa sababu Tanzania hapajai kuwa na harufu ya machafuko wala vita. Kwa hiyo inakuwa ni kikosi maalum cha kusaidia ulimwenguni maeneo yenye machafuko na vita.
Mm.
Kwa hiyo ruti zako zinakuwa tunakutoa Gaza, kutoka kidogo unaenda kupambana na ma M23.
Sawa. Mm. Kwa nini mpeleke Gaza? Ila kosa langu ni kusema nataka wafupi wapewe nao nafasi kwenye jeshi ndio unipeleke Gaza.
Yes. Sasa hapa utapambana nani?
Ah.
Tanzania hii hapa hivi unapokuwa.
Ah, basi ndugu yangu petiti yaishe, basi tumemaliza hii mada.
Utaki tena.
Sitaki.
Balaa sana.
Tuko na Sergeant Fares Kauli, eh?
Sahi, umepata.
Nimelipatia vizuri
Yes.
Ni kweli.
kabisa eh? Ehe.
Sergeant Faris Kauli.
Sergeant. Lakini MC Petiti alisema sio dogo.
Sio dogo sergeant.
Ni sergeant.
Unajua cheo ama nafasi ngazi ya sergeant katika jeshi ni tunasema cheo cha kati.
Mm.
Bila shaka inaanza private ambao ni askari wa kawaida, alafu kuna inafuata corporal.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ah. Ehe.
Alafu mara baada ya corporal inafuata sergeant.
Mm.
Uko sahihi.
After sergeant kuna staff sergeant. Uko unaona?
Uko sahihi.
Sasa hizi level zote hizi huwezi kuzipata tu ukalala na kuamka.
Mm. Ukuamka.
Never. Unatakiwa
Lazima ufanye kazi, uonyeshe nidhamu,
kuna kitu kinaitwa cause.
cause
Kule kuna mapambano ya
ufuzu mapambano na damu au jasho na maji.
jasho, machozi, ikiwezekana na damu.
Yeah. Ah.
Sasa ikitokea mtu leo hii amelala ameamka akajiita tu sergeant, captain,
Mm. Mm.
hivi amfikirii labda kama jeshi inapaswa ama serikali kupitia wizara hii iwe ya mambo ya ndani au hata ya jeshi la wananchi la ulinzi na usalama, wakatunga sheria itakayowakataza raia kutumia majina ya vyeo vya kijeshi ili kuendelea kulinda ile heshima ya kijeshi.
Ulinzi. Hiyo ni tunasema ni mustakabali ambao unatakiwa upangwe au mchakato unatakiwa upangwe ili watu waweze kujenga heshima ile kwamba hiki kitu ambacho unachokiita kina heshima yake kwa muda fulani au kwa mtu fulani. Kwa hiyo ukijiita tu kwamba hivi unapelekea hata yule mtu aliyohaso kwa muda mrefu aweze kuonekana ni mtu wa kawaida.
Kwa kawaida kama wewe. Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima hiyo inatakiwa izingatiwe.
Izingatiwe. Yeah, mimi mwenyewe kweli mimi siwezi kukaa leo nikajiita sergeant.
Mm. Unaanzia wapi?
Umeona, kwa sababu ile level ya kwanza ile askari wa kawaida kuna course.
Mm.
Ili uje kuwa corporal kuna course.
Kozi.
Ili kuwa sergeant kuna course na elimu pia
Kuna kozi na lazima inachangia.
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 Wendi tu upande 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 upande, afu leo eti kweli unaamka dogo sergeant, hata elimu ya sekondari hujamaliza, unaanza kujiita sergeant hapa.
Lakini Sergeant, wewe ni afisa habari eh?
Mimi ni afisa habari,
Umepitia nawe kwenye masomo yetu yale, si ndio?
nimepitia.
Aha. Umeona? Amepita huku kwetu.
Ni kwa namna gani elimu ina mchango mkubwa kwa askari katika kuongeza nafasi ama kupanda cheo?
Elimu kwanza tunasema kwamba unatanua upeo kwanza wa kuelewa mambo mengi ya kijeshi pamoja na ya kijamii ambayo inatakiwa lazima uyazungumzie. Kwa hiyo ukishasoma kwenye upande wa elimu, kwa mfano kama upande wa habari, utatambua kwamba ni sheria zipi ambazo inatakiwa zinazokuongoza kwenye upande wa aidha kusema au kuongea, na sheria zipi ambazo hazitakiwi wewe uzizungumze, au tena vile vile kuna mipaka ambayo inatakiwa uizingatie kwamba huyu inatakiwa mipaka fulani inatakiwa usimamie.
Ethics. Zungumza.
Kwa hiyo elimu na yenyewe inachangia, lakini vile vile inaweza kaongeza jitihada unapokuwa kazini kwamba wewe umesoma hadi hapa. Hata kile kipaumbele cha kupata unapopata nafasi ya kwenda kupanda cheo, kama mlikuwa mko watu 10 au mlikuwa askari 10, wewe umesoma kitu fulani na huyu hajasoma kitu fulani, kwa hiyo wewe unakuwa wa kwanza kupewa nafasi, huyu ambaye hajasoma anakuwa nyuma yako.
Wa mwisho wa chini.
Umeona? Kwa hiyo unapewa kipaumbele kwamba tayari umeshapata elimu fulani. Kwa hiyo inaweza kusaidia hata kama tutakuongeza, unaweza kupanua akili zaidi au kutanua akili zaidi.
Kasaidia. Kwa zile mawazo na zile fikra za watu wanaosemaga askari ni watu ambao hawajasoma.
Hawajasoma,
Hapana.
Si kweli.
wamesoma. Wamesoma.
Askari kwa mfano kama kipindi cha sasa hivi watu wengi sana, askari wengi sana wamesoma. Ni majeshi, yani majeshi sio yale majeshi ya zamani. Majeshi ya sasa hivi ni majeshi ambao ni watu ambao ni askari ambao wamesoma, wanaelewa vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo wanatambua hapa kuna hivi na hapa kuna hiki. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata kwenye ajira unakuta wanahimiza sana, tunahitaji mtu wa aina huyu au mtu aliyosoma kitu hiki, ili atakaye akiajiliwa anaweza kuja kuperform kulingana na kile kitu alichokisomea.
Okay.
Vigezo vya elimu zinazingatiwa. Sije ukaona tu mimi sitaki. Kwani uende shule? Sitaki shule. Unataka kuwa naye?
Mimi nitakuwa zangu.
Nataka kuwa mwanajeshi. We.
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 We, kwa makini.
Jidanganye.
We, wedi.
Hamuna tena hizo mambo sasa.
Sawa, tuzungumzie basi miundombinu na usalama wa moto. Lengo letu sisi tumekuita hapa leo tuzungumze kuhusiana na masuala ya moto. Kuna mambo mengi sana yamekuwa yakijitokeza hapa, lakini zimamoto mmekuwa hapo kwa wakati, lakini kuna vijichangamoto vingine ambavyo vimepelekea sasa tukuite hapa leo utupe majibu ya yale ambayo tulikuwa tunajiuliza mimi na MC Petiti hapa kupitia kwa watazamaji wetu ambao wanatutazama hapa. Labda mtu anaweza kajiuliza, zimamoto ni wakina nani ama kazi yao wanafanya nini? Tupate hiyo elimu kidogo, afu ndo ni kuzima tu moto ama kuna vitu viko ndani ya zimamoto.
Ni kuzima moto tu.
Vizuri. Kwa kifupi, mwananchi anatakiwa aelewe kwamba Jeshi la Zimamoto kwanza liliunda chini ya sheria namba 14 ya mwaka 2007.
Okay.
Kwa hiyo mwaka 2007 ndipo Jeshi la Zimamoto liliundwa. Lakini nyuma ya hapo Jeshi la Zimamoto lilikuwepo, lilikuwa chini ya halmashauri.
Okay.
Lilikuwa chini ya halmashauri, kwa hiyo lilikuwa linafanya shughuli zake. Lakini baada ya matukio kadhaa ikiwepo na milipuko ya Mbagala, kwa hiyo pale ndo akapitisha sheria ya zimamoto, kwa sababu unavyotokea milipuko, hata kama sasa hivi unavyoona vita, wazimamoto wanakuwa kipaumbele, wanakuwepo pale kwa ajili ya nini? Kwenda kuzima, kufanya maokozi. Kwa hiyo zimamoto wapo muda wote. Lakini sasa majukumu ya jeshi la zimamoto, wananchi wengi wanatambua kwamba jeshi la zimamoto ni kuzima moto.
Yes. Moto tu.
Ndio maana unaita tu fire.
Ndio.
Umeona watu wanaita fire au zimamoto, lakini hawamalizii jeshi la zimamoto na uokoaji.
Okay.
Majukumu mojawapo la jeshi la zimamoto, la kwanza ni kuzima moto, lakini la pili kuokoa maisha na mali. Unaokoa sehemu gani? Aidha kunakuwa na majanga, labda kuna ajali barabarani, matetemeko ya ardhi, kwenye vita kama nilivyosema hapa, kwenye mafuriko, maporomoko ya majengo au milima. Kuna watu ambao wanaenda kupanda milima, unakuta milima inaporomoka. Kwa hiyo wale tunaenda kufanya nini? Maokozi. Lakini jukumu lingine la jeshi la zimamoto kutoa Huduma ya kwanza.
Okay.
Umeona tunavyookoa, ina maana lazima tutoe huduma ya kwanza.
Kwa waathiriwa.
Tuliona hata pale Kariakoo katika ile jengo ikiwemo kuwapatia tu gesi na glucose.
Walikuwa wanatoa
Yeah. Kwa hiyo lazima utoe kwanza huduma ya kwanza.
maji
Umemtoa eneo hatarishi, ukishafikisha sehemu husika kabla hajafika hospitalini, mpe huduma ya kwanza.
hospitali.
Lakini jukumu lingine la jeshi la zimamoto kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Sasa hapo ndo kunakuja kwenye ile mada tunasema usalama wa majengo inakuwaje? Sasa tunatoa elimu. Tunatoa elimu sehemu gani? Tunatoa elimu kama hivi tunavyopata kwenye vyombo vya habari mbalimbali, lakini vile vile sehemu za mikusanyiko, masoko, misikiti, makanisa. Kwa mfano kama vile viwanja vya mpira, simuona kwa mfano sasa hivi chani inaendelea.
Inaendelea.
Chai.
Lakini kabla ya kuanza chani tunaanza kutoa elimu kwa wale wanaosimamia waweze kutambua ni namna gani hata kama likitokea tatizo la aina yote, hawa watu walioingia uwanjani inatakiwa wafanye kwa kitaalamu tunasema evacuation, watoke vipi eneo hatarishi waende eneo salama.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo mojawapo hilo. Lakini tunatoa elimu kwenye ngazi za shule, kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Ukienda kwenye shule ya msingi ndo kuna hadi kitabu cha sayansi ambacho kimeandikwa kabisa pale, imechorwa na magari ya zimamoto. Umeona? Kwa hiyo mzimamoto anavyoenda kutoa elimu kuanzia darasa la 7, darasa la ngapi, pale anaanza kufundisha yale yaliyokuwa kwenye kitabu cha yule mwanafunzi. Anamfundisha aina za moto, madaraja, unazimwaje huu moto. Kwa hiyo akipewa ile elimu, ina maana hata anavyorudi nyumbani anaweza kumuelimisha yule anayekuwepo, lakini mtoto anazidi kujijenga vile.
Na mwingine.
Lakini jukumu lingine la jeshi la zimamoto na uokoaji ni kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari, vile vile ukaguzi kwenye majengo.
Okay.
Kwenye majengo, kwenye ofisi. Sasa kwenye ukaguzi tunaanzia sasa kuanzia mwanzoni kwamba unapoanza kujenga ujenzi wako, jengo lako.
Okay.
Tunakushauri kwamba wewe unapojenga jengo lako au nyumba yako, uje jeshi la zimamoto ulete ule mchoro, ramani za ujenzi wa jengo lako.
Ukimaanisha ramani za majengo. Okay.
Kwa hiyo tutakuelimisha ni namna gani ya kuweza kujenga nyumba iliyokuwa salama. Lakini ikiambatana, ukishatengeneza ramani yako ile jengo lako, ikiambatana na mchoro ambao unatakiwa uwe unaonyesha alama za dharura za kutokea, uwe unaonyesha sehemu ambako unatakiwa kufunga vifaa vya kupambana na majanga ya moto. Uwe unaonyesha kwamba hii ngazi itakuwa na urefu wa kiasi gani, au step zile unapokanyaga zinatakiwa zilale vipi. Kwa hivi vitu vyote ndio vinavyopelekea kwamba mzima moto anakuja kufanya ukaguzi. Sasa likishaisha jengo, tunavyofika pale tunaangalia sasa vile vitu ambavyo tulivyoelekeza vya usalama wa moto vipo, miundombinu ya umeme imekaa vizuri. Umeona, tulikuambia ndani ya jengo lako usipake rangi za mafuta, wewe umepaka. Kuna nini hapo? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavyoviangalia. Decoration, vitu vyenye asili ambao wewe unaweka singboard baada ya kuweka gypsum. Kwa hiyo hivi vitu vyote ndio tunavyovikagua, tunakuja kuelimisha tena.
Okay.
Umeona?
Sasa kamanda, hapa katika namna ya kutoa ushauri kwa watu ambao hawajaanza ujenzi, namna gani ya kuchukua tahadhari wanapokuwa wanaelekea katika ujenzi, napata mashaka kidogo. Ni kweli watu wanakuja jeshi la polisi kupata ushauri,
Kwenye upande wa jeshi la zimamoto sasa hivi tumetanua wigo, tumetanua wigo.
jeshi la zimamoto?
Tumekuwa tukishirikiana na mamlaka mbalimbali, hususani kwa mfano jiji,
Wow, okay.
Mipango miji.
tuna dawati upande wa mipango miji. Ukienda jiji pale unakuta mzima moto yuko pale na dawati lake. Kwa hiyo wewe mchoro wako ukifika tu pale mnamalizana pale pale.
Okay.
Ile picha ambayo tulikuwa tunasema kwamba labda wewe ukitoka pale jiji umeshamaliza unakuja zimamoto, utaona labda hapa kutoka hapa mpaka kufika pale ni mbali. Basi unaishia pale pale. Kwa hiyo tunamaliza pale pale, tunakupa elimu, tunaangalia ile michoro. Kama kuna dosari tutakuelekeza kwamba hapo weka hivi, weka hivi, weka hivi mpaka ikamilike ile michoro yako.
Okay, mi
Elimu inayotolewa Kamila na watazamaji sio elimu ya ujenzi wa mahusiano, majengo. Usije ukaenda pale hata ujenge mahusiano yako
Mahusiano na nani?
na umpendaye. Ni majengo.
Sitaki majengo ya nyumba, kimaanisha nyumba za kuishi.
Yes. Sio mahusiano zako.
Sawa, mimi kama nimekunota hapa, umesema kwamba mnawapa ushauri wale ambao wanaanza kujenga nyumba, si ndivyo? Lakini kuna hawa ambao wameshajenga nyumba zao miaka 20 iliyopita, nyumba ambazo hawakufuata mipango miji, hawakujua kwamba kutakuwa kuna milango ya dharura, hawakujua kwamba sasa hivi tunatakiwa kuweka nje gesi zetu. Hii mnapambanaje nyie kama jeshi la zimamoto?
Vizuri. Sasa tunachokifanya, jengo ambalo lilishajengwa kabisa, tunamshauri kulingana na jengo lake jinsi lilivyo. Kwa mfano tunaweza kuchukulia kama hili jengo tulipokuwepo hapa studio. Sasa tukishafika hapa, labda hili jengo limejengwa miaka 20 kama ulivyosema iliyopita. Na kipindi hicho hizi sheria hazikuwepo. Sasa tunachokifanya tunaangalia nikifika hapa kwenye hili jengo, ili aweze huyu mtu kukizi vigezo vile vya zimamoto, ni kitu gani ambacho anatakiwa kizingatie. Kwa hiyo tutamwambia vile vitu ambavyo vinaweza kutengenezeka kwa muda ule. Ile miundombinu ambayo ni mikubwa haitakiwi tena sasa kuanza kufanyia innovation mle ndani, kwa sababu anaweza katindua, kuna sehemu ambayo anaweza katindua au akachimba sehemu kwenye ukuta ukasababisha nini damage lile jengo au kutengeneza crack na kushuka lile jengo.
Nyumba yote ikashuka.
Kwa hiyo tutamwambia hapa, weka miundombinu labda ya ving'amua moto au ving'amua moshi ambazo ni smoke detector. Lakini vile vile tengeneza tu hapo kwenye grili yako hapo, tengeneza tu dirisha, kwa sababu grili unaweza kurekebisha.
Ndio.
Tengeneza tu grili nyingine ambayo inafunguka nje hapo hapo kwenye kidirisha, au kikate hicho kipande, tengeneza ambao ni mlango wa dharura ambao unaotoka nje. Au tunaweza kumwambia bwana, hapa weka vizimia moto vya awali. Ndio hizi ambao tunaita portable fire extinguisher, kama vile fire extinguisher hizi za kawaida tunazoziona kwenye majengo.
Okay.
Kwa hiyo vile vinavyowezekana kwa muda huo tunaweza kumwambia, lakini kwa yule anayejenga huyo ndo lazima tumshikilie kwamba lazima anatakiwa vifate vile vigezo.
Okay. Sasa kumekuwa kuna changamoto, Watanzania wengi wamekuwa wao wanaona kujenga hivyo ambavyo mnataka nyinyi ni gharama kubwa. Labda sasa hivi mwamko ukoje sasa katika utoaji wa elimu yenu, namna ya kujenga majengo, lakini pia kuwaambia hawa, unajua kufuata ushauri wenu nyie na uokoaji, hali ikoje?
Kwa kufuata ushauri wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Mwamko ukoje? Watanzania tumeelewa mnadhani, ama pia mnaendelea kufanya michakato?
Tunasema kwamba mwamko unaelekea, wananchi wengi wamekuwa wakija Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupata ile elimu. Lakini changamoto kama ulivyosema, kuna miundombinu mingine ambayo inatakiwa iweke ambayo inachukua gharama kubwa sana. Kwa mfano kama tunazungumzia miundombinu ambayo ya kung'amua moto, pia vile vile na kuzima yenyewe ambayo tunaita automatic sprinkler system.
Ndio.
Sasa ukiangalia kwenye mifumo kama ile, kwenye jengo la kawaida kama hili huwezi kumwambia kuweka, lakini kwenye jengo ambalo linaanzia kuanzia ghorofa 10 kwenda juu inalazimika aiweke.
Okay.
Okay.
Umeona? Kuanzia ghorofa 10 kwenda juu lazima uweke ile mifumo. Kwa sababu ukiangalia duniani kote mitambo mingi ya kuzima moto imezidi sana mita kwenda juu, mita tunasema mita maximum kwenda juu ni mita 30 hadi mita 50. Mita 30 hadi mita 50. Tunazungumzia magari yale ya ngazi ambayo yanaweza yakanyoka kwenda juu.
Okay.
Kwa hiyo mzima moto anaweza akazima moto kuanzia kile kipande kwenda juu. Lakini kitakachohitajika kwenda huko juu zaidi au kwenye gorofa likizidi hapo, inatakiwa lazima kuwe na mifumo ambayo yenyewe tunaita weight riser, ambayo inajaa mifumo ya maji ambayo imepanda moja kwa moja, ndio kama hiyo ambayo ni sprinkler system.
Okay.
Ili ikijitokeza tukio la moto
Hapo ni masuala ya vifaa sasa.
yenyewe ina detect na kuzima moto yenyewe. Kwa hiyo kwa huyo ambayo anasema anasuasua, tunamuona kwamba hili jengo lake lina gorofa chini ya 10. Tutamwambia bwana, weka tu bomba lipite lile bomba kavu ambalo tunaita dry riser, ili mzima moto akifika pale anaweza kapushi maji akapanda kwenye lile bomba akaenda juu akaenda kuzima moto bila kusambaza ile mipira kutoka chini ya gari. Umeona?
Anafunga tu
Anafunga tu pale,
Okay, hivi inapita huko, okay.
pipe.
inapandisha kule juu.
Alafu
Lakini vile vile tutamshauri aweke matenki ya reserve au visima vya maji. Ni vitu ambavyo anaweza kuvifanya. Kwa sababu kama anafanya ujenzi anaweza akachimba kisima pale, hata tenki la reserve anaweza kaliweka. Umeona?
Okay.
Hapo kwenye tenki la maji ya reserve kuweza kusaidia uokoaji, natamani kujua maji ambayo yanatumika katika kuzima moto yana tofauti na maji labda yakitokea ajali imetokea tukakinga bombani au tukachukua kisimani ama tuliko hifadhi na tukazimia.
Maji ya kawaida.
Vizuri sana. Wananchi wengi wanajua labda haya maji tunayotumia labda yamewekwa dawa. Hapana.
Ni ya kawaida.
Ni maji ya kawaida, ni maji ya kawaida haya. Hata maji ya chumvi
Mm.
Ah.
unaweza ukayachukua ukaingiza kwenye system ya pampu, yakitoka kwa kasi inaweza kaenda kuzima moto.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Hayawekwi dawa, bali itategemea sasa.
Mm.
Kwa mfano tunazungumzia sasa kwenye aina za moto.
Mm. Mm.
Aina za moto.
Mm.
Aina za moto ziko kama tano.
Mm.
Aina ya kwanza ni kundi A, vitu vinavyowaka vyenye asili ya mimea.
Mm.
Umeona, vitu vyote vyenye asili ya mimea, lakini na binadamu yuko hapo.
Mm.
Mm.
Sasa uzimaji wa moto kati ya binadamu na mmea ndo kuna utofauti.
Mm.
Binadamu akiwa anaungua moto, hapo ndo tunaweza tukatumia njia mbili.
Mm.
Mm.
Njia ya kwanza, yule anayeungua mwambie alale chini na bilingite au agalegale,
Ah.
na moto unawaka kwenye mwili wake, inatakiwa alale chini na abilingite au alol.
Akipatwa na moto Okay.
Umeona? Lakini njia ya pili ni kuchukua nguo mzito kumviligishia.
Mm.
Mm.
Lakini hatushauri kuchukua maji kumwagia, hatushauri kuchukua vile vizimia moto tunavyoweka kwenye magari, sijui kwenye majengo yetu
Mm.
Fire
Kumpuliza.
kumpulizia, zile fire extinguisher.
extinguisher.
Eh.
Mm.
Hatushauri kutumia, kwa sababu kazi yake ni kuondoa hewa ya oksijeni.
Okay.
Na binadamu
Ah.
Mm.
anapoungua anaathirika na vitu viwili.
Mm.
Mhm.
Cha kwanza hewa salama anakosa,
Mm.
Oxygen.
lakini cha pili ni joto.
Mm.
Mm.
Ukimwagia maji ni sawasawa na wewe ulikuwa unafanya jogging,
Mhm.
Mm.
Afu ukamwagiwa.
umekimbia, umewahi, unataka kuwahi kazini, umepitiliza bafuni kwenda kuoga.
Unaweza ukafa.
Mm.
Kitakachotokea nini? Unakuta mtu anadondoka bafuni.
Yeah.
Ndio sawasawa na binadamu anayeungua.
Mm.
ST Bongo, nyumbani kwanza.